Leo nawaletea nyimbo nne ambazo zinamtukuza shetani wa Mungu mke wa vileo, Mungu mke au muasisi wa pombe wa vileo. Twende kwenye historia ya bia au historia ya pombe. Historia ya pombe inasema ushahidi wa kale unaonyesha kwamba binadamu alianza kutengeneza bia katika miji ya Babilonia na Mesopotamia. Wataalamu wa historia wanabainisha kwamba viungo vya bia viliandikwa mwaka 4300 KK. Hiyo ni gazeti la Mwananchi mwaka 2022 Agosti 5 ndio iliweza kuthibitisha pombe, historia ya pombe ilianzia wapi. Kwa hivyo tumeona historia ya pombe ilianzia wapi. Tunaenda na je, hiyo pombe ni nani ameanzisha na ilikuwa ni kwa sababu hipi? Tukiangalia historia ya, wapo miungu wengi ambao ni waasisi wa pombe. Mimi nitawataja wachache tu na historia yao na ikoaje. Kuna Mungu Ninkasi, Sumerian goddess of beer and alcohol. The IMN to Ninkasi is an accident recipe for brewing beer. Kwa hivyo huyu ni Mungu Ninkasi. Ninkasi alikuwa ni mungu mke muasisi wa pombe wa Samaria, mungu mke wa vileo. Gatro Line 2008 ndio imethibitisha hiyo. Drinking a Culture Story, Alcohol, New York Band Group, page number 5. Kwa hivyo hata ukijaribu kugoogle ukiandika Ninkasi itakuletea Ninkasi ni nani, karata yake ni mungu gani, itakuonesha kwa the goddess of beer. Kwa yeye ni muasisi wa pombe au muasisi wa bia wa Samaria, na watu walikuwa wanamwabudu yeye kwa kule. Ninkasi aligundua bia kwenye miji ya Babilonia. Ni kwa wakazi wa Babilonia ilikuwa ni desturi yao kunywa bia pamoja na divai kama sehemu ya sadaka yao kwa miungu yao. Kwa hivyo kumbe unywaji wa bia ilikuwa ni sehemu ya sadaka kwa miungu ya Mesopotamia. Kwa hivyo miungu ipo mingi, na huyo ndio wa kwanza Ninkasi ambaye aligundua hiyo bia. Lakini pia kuna mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu Thori. Bonus hili ni gazeti inaeleza kwamba Waviking waliabudu Thori, mungu wa ngurumo. Yeye akuwa moja kwa moja mungu wa kinywaji na kileo, lakini hekaya zinasema kwamba kati ya mungu yote ya Thori alipenda kunywa zaidi ya yote. Kwa hiyo inaweza kuitwa mtakatifu mlinzi wa wapenzi wa bia. Katika mythology ya Kichek tutakaribiana na mungu Ladest. Yeye kama Thori wa Scandinavia aliwalinda wapiganaji, lakini Ladest pia. Kwa hivyo Waking waliabudu huyu mungu Thori ambaye ni mungu wa vileo, na ikiwa kwenye ibada wanamwaga pombe kama kumtukuza huyu mungu, wanaomboleza kwa ajili ya kuweza kumtukuza mungu Thori. Lakini pia kuna mungu mwingine yupo. Twende kazi zao zilikuwaje? Asema katika zama za kale watu walikuwa wakitumia vileo kipindi cha msiba, utoaji wa kafara kwa miungu yao kabla ya kwenda vitani, kushangilia ushindi, kabla ya kutoa hukumu, wanapoingia mkataba, sherehe za kuzaliwa, ndoa, ushirika, mahafali na sherehe zingine. Kwa hivyo pombe ilikuwa inatumika kwa namna hiyo kwa ajili ya kumtukuza mungu mke Ninkasi wa Samaria pamoja na Thori. Mungu mwingine ni mungu wa Misri ambaye anaitwa Tenenet. Mungu mwingine wa kike wa Misri, Tenenet, aliabudiwa kama mungu wa bia na hieroglyphics Kwenye makaburi inaonyesha picha zake za wanawake wote wanaotengeneza na kunywa kinywaji hicho. Kwa hivyo watu walikuwa wanaenda kwenye makaburi yake wanamwaga bia na kunywa kwa ajili ya kumtukuza Mungu huyo. Na mungu mwingine huko Mexico ni mungu wa kike ambaye anaitwa Mayueli. Aliheshimiwa kati ya wa Aztec kwa kugundua jinsi ya kuchimba kijiko cha agave kwa utengenezaji wa pulque. Kwa hivyo hii ni 2014 Latin America History, William S. Gasperist, hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni reference ambayo iliandika na kuona kwamba hizi bia zinaanzishwa. Kwa hiyo mungu mwingine wa Afrika, twende Afrika. Afrika pia walikuwa wanamtukuza mungu mke wa vileo ambaye anaitwa Mbaba Mwana Walesa. Ni mungu mke wa uzazi wa jamii ya Wazulu na dini yao huko Afrika ya Kusini, yani South Africa. Anatawala upinde wa mvua, kilimo, mavuno, mvua na bia, naye ana nguvu juu ya maji na ardhi. Alikuwa ndiye mwalimu wa kupanda na kuvuna, naye na nguvu juu ya maji na ardhi. Alikuwa ndiye mwalimu wa kupanda na kuvuna, naye aliwafundisha sanaa ya kutengeneza bia. Ni kwa tendo hili peke yake ameonyesha kuwa na heshima na utukufu mkubwa kwa Wazulu. Yaani South Africa ndio Afrika. Nao walikuwa wanamtukuza huyu mungu mke wa vileo. Kwa hivyo unywaji wa bia ni kumtukuza mungu mke wa vileo. Ukiandika Mbaba Mwana wa Lesa, Google itakuletea ni nani Mbaba Mwana wa Lesa. Mpaka leo anatukuzwa na kuheshimiwa kama mungu wa Afrika na mwanzilishi wa vileo au mwanzilishi wa bia. Sasa twende kwenye dukuu za Biblia. Je, Biblia inakataza au inaruhusu pombe? Tukianza na kile kitabu cha Isaya 28 mstari wa 7 inasema, lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Na kitabu cha Waamuzi 13:4 kinasema, basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwa hivyo Mungu amekataza usile, usinywe kitu najisi, usinywe kileo. Kileo kinachukiza na kileo huleta ugomvi. Yapo mafungu mengi, kwa sababu ya muda tutayasoma, tumeyasoma hayo tu machache, lakini pia kitabu cha Isaya 5:11 kinaeleza hivi, kinaeleza kwamba ole wao, katoa honyo, ole wao wahamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Isaya 5 mstari wa 11. Kwa hivyo Mungu amekataza. Hivyo tumeyasoma hayo mafungu machache, tumeona. Na kama una Bible naangalia reference, mafungu yapo mengi. Utaenda kwenye Isaya 5:11 na hayo mafungu mengine tulisoma kama Waamuzi 3:14, utaangalia reference ya mafungu mengine ambayo yanakataza pombe. Kwa hivyo pombe sio mpango wa Mungu. Na fungu la mwisho ni Waamuzi 2:13 inasema, wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtoreti. Tumeona Mungu mke, Mungu Baali, Mungu wa vileo, Mungu wa pombe. Kwa Maashtoreti ni Mungu Baali, Mungu wa bia. Kama tulivyomwona huyu Mbaba Mwana wa Lesa ni mungu wa bia, mungu wa bahari na moto na maji. Kwa hivyo wakamwacha Bwana akamtumikia Maashtoreti. Ashtoreti ndo wao miungu mke ambayo miungu ya bia. Kwa hivyo tukiweza kunywa bia na kuipenda bia, tunamtukuza Mungu mke wa vileo. Kwa hivyo tumeona nukuu za Biblia, tumewaona miungu ambayo imeanzisha pombe na ibada zao ambazo zinafanyika. Kwa hivyo tunavyokunywa pombe ni tunamtukuza Mungu mke, tunamtukuza Ninkas, tunamtukuza Thori, tunamtukuza Tenenet, tunatukuza miungu ya Misri ambayo Watu walikuwa wanaabudu kwa ajili ya pombe. Tukamtukuza Baba Mwana wa Lesa wa South Africa. Kwa hiyo yote ni miungu, na tunavyokunywa pombe ni dhambi, kwa sababu ile ni ibada tunafanya, tunamtukuza Mungu wa vileo ambao ni Mungu mke. Shetani anajaribu kutuambia kuwa kunywa pombe sio dhambi, kunywa pombe ni kawaida, pombe ni kiburudisho kama viburudisho vingine. Kwa hivyo leo nawaletea nyimbo nne ambazo zina promote na kusupport pombe. Nyimbo ya kwanza ni ya Madio ambayo inaitwa Pombe Tamu. Na nyimbo nyingine ni ya Levan na Mac Voice, pia ina support pombe.
Nataka pombe, nataka kulewa.
Na nyimbo nyingine ni ya Harmonize na Ibla, pia ina support pombe.
Pombe, kwanza pombe ni dawa, ukiwa na msongo wa mawazo inakuweka sawa.
Na nyimbo nyingine ni nyimbo au nyimbo ya mwisho ni ya Diamondplatnumz, nayo ina support pombe, ni kwamba inaeleza anataka kulewa, kwamba akishalewa basi mambo yake huenda yanafanyika kwa usawa. Kwa hivyo tumeona nyimbo hizo nne ambazo zina promote pombe na kusupport pombe. Hizo zina promote ili watu waendelee kunywa pombe, ni kwamba kuona kumbe pombe ni ya kawaida tu, kumbe pombe tunakunywa tu kama kinywaji kingine, kwa hivyo tunywe, ni sio dhambi wala haina shida. Kwa shetani anajaribu kutuambia ya kuwa pombe ni nzuri, pombe sio mbaya tu, tunywe tu pombe. Kwa hizo nyimbo zinamsapoti Mungu nini kasi, Mungu mke wa vileo.